JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Mtangazaji wako anaitwa Sari Baba OG, moja kwa moja Nyaru Kigoma hapa. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, YouTube, TikTok. Unaweza kuwasiliana nami kupitia 0746319285. Na pia bila shaka safari yetu haijaishia ofisini. Tumekuja moja kwa moja hapa kwa mke wa Young Fisi. Tuko naye hapa, tunapiga naye mastori, atafunguka mambo mengi sana. Kwa hiyo mtazamaji, usikae mbali na skrini yako. Mambo mengine anasemaje?
Niko poa.
Harakati vipi na vipi kuhusiana na hali ya mtoto na hali yako wewe?
Hali yangu mimi niko poa. Na kuhusu mtoto wangu ako poa. Ndio.
Hivi mtu labda kusema kwamba sio mbele tena waga kama vile miezi mingapi hivi ndio nakuwa tu ni mtu labda wa kawaida nini?
Yaani sijui sasa nisemeaje. Maana mzazi, tuseme mzazi ni yote ambaye amezaa tu. Kwa hiyo jina haiwezi kapotea. Yeah.
Labda tuseme labda ukishamfuatisha tena labda ujauzito mwingine ndo unakuwa labda watu wanapotezea mambo ya mbele mbele nini.
Yeah, wataniita mjamzito tu. Ndio.
Okay, hivi wewe na mke wa Follow mnawasiliana, labda mnaongea vizuri nini kama kawaida?
Yeah, tunaongea sana tu. Ndio.
Okay, hebu kwanza na wewe kwanza tuambie ni kwamba Ami Queen long time sana hayupo kwa Follow mjengoni pale. Labda ushauri, labda kuwasiliana, labda kushauriana moja mbili tatu kuhusiana na maisha ya ndoa ni hivi ni hivi moja mbili tatu au vipi?
Sasa nitamshauri na wakati yeye mwenyewe yeye na mume wake wako sawa. Nitamshauri kingine nini?
Sawa, sasa mbona mpaka sasa hivi sijui mke anaishi upande wa chini huku mme naye, yani tuseme kila mtu analala kivyake. Sasa sijui wewe kama wewe unasema kwamba wapo sawa kivipi sasa?
Ah, hivyo kuishi kwengine, mume kwengine, mke kwengine. Yaani ametoka tu kidogo atarudi. Ndio.
Lakini yeye kama yeye alikuwa anasema kwamba mwezi Ramadhani ikiisha atafanyeje? Atarudi tena mjengoni. Sasa hebu piga hesabu, tokea mwezi Ramadhani imekwisha yapata kama miezi minne sasa hivi. Sasa wewe kama ushawahi kumwambia kwamba arudi aende aifanye nyumba kuwa nyumbani?
Tuendelee tu.
Uliza labda ushawahi kuongea naye.
Kuongea naye naongea naye sana, kuhusu na mume wake naongea naye sana. Lakini kama ni kurudi tu atarudi. Yeye ni mke wa Follow na atabaki kwa mke wa Follow tu. Ndio.
Unasema kwamba yeye ni mke wa Follow, labda kwenye upande labda tuseme labda atabaki kwa mzazi mwenzake kwa sababu ameshazaa au vipi?
Sio mzazi mwenzake, yaani huyo ni mke wake kabisa. Yeah.
Sasa ukiachana kwamba ulikuwa unaongea na Follow, lakini ushawahi kuongea naye wewe kama wewe, mnaongea nini, mnashauriana sijui ni hivi ni hivi, japokuwa labda hamjatengana kivile sana, fanya urudi, ushawahi? Wewe umesema kwamba ushawahi kuongea na Follow tu.
Yeah. Kuhusu kuongea na Follow au mke wake.
Wewe umesema kwamba nilimwambia mume wake sijui ni hivi ni hivi ni hivi, ndio gisi ulivyosema hapo. Sasa labda sijakuelewa vizuri au vipi?
Haujaelewa. Yaani mimi nakwambia hivi, kuhusu kurudi, atarudi kweli. Na bado tu angaki natoka kidogo lakini atarudi tu kwa mume wake. Ndio nilivyokuambia hivyo.
Atarudi tu kwa mume wake. Lakini ukiachana na kuhusiana kumwambia kwamba arudi nini, lakini unakuwa unamuelekeza vitu, angalia ninavyopitia mimi kwenye ndoa yangu, ndoa inabidi huwa inabebwa na misingi kama na haya.
Yeah, kama kuelekezana tunaelekezanaga, kushauriana tunashaurianaga. Yeah, na kila mtu anamuelewaga mwenzake. Yeah, na kama ni kumshauri namshauriaga sana, na yeye kama ni kunishauria ananishauriaga. Yeah.
Na hivi wewe kama wewe, kipindi ambacho unapitia maisha magumu kwenye ndoa, waga unachukua maamuzi gani wewe kama wewe?
Mimi nimeolewa. Na mambo ya ndoa ni kuvumiliana tu. Kwenye ndoa kuna mambo mengi lakini uvumilivu ndio kila kitu.
Ndio, na kama umesema kwamba kwenye mambo ya ndoa waga inabidi uvumilivu inabidi itumike hapo. Hebu tuambie, labda ushawahi labda kumwambia Ami Queen kwamba uvumilivu unatakiwa kama hivi kama hivi, labda ushawahi kumwambiaga hivyo? Unasema kwamba ni uvumilivu. Sasa yeye unahisi labda ametumia uvumilivu hapo kwenye ndoa yao?
Yeah, cha kwanza mimi alivyotoka kwa Follow akaenda kwao. Yaani hicho kitu kiliniumizaga sana na nilimlaumu sana tu na sikupendaga yani. Unasikia? Lakini mimi nilimwambiaga, nilimshauriaga vumilia au rudi tu kwako, lakini alisemaga bado anapumzisha akili yake atarudi tu.
Ndio alivyoniambiaga hivyo.
Lakini alikupigaga mchongo mzima, sijui follow na matukio mengi mengi sana, yani anakuwa na kama vile aambiliki sasa.
Yaani mimi aliniambiaga kisa kia kwenda kwao. Aliniambiaga kunifichaga kitu, kila kitu aliniambiaga aliniwekaga wazi, maana siku ambayo aliendaga kwao kesho asubuhi, maana aliendaga usiku, kesho asubuhi alifikaga hapa kwangu. Mimi nikamwambia Amina, kuna nini? Mbona uko hivyo? Akasema sijui hivi mimi nishakuwa kwetu. Nikamwambia ulikuwa kunijua nini? Akaniambia pale wote. Nikamwambia lakini ungevumilia kwanza, ungewahi kuchukua maamuzi kama hayo. Ungevumilia kwanza. Akasema mimi kama nikuvumilia nitavumilia, lakini bado naenda kwa kupumzika, taenda kupumzisha akili, lakini kurudi nitarudi. Ndio alivyoniambia hivyo.
Labda wewe unahisi labda ni kitu gani, tuseme labda unaweza ukatuambieje kitu ambacho kimemstress zaidi sana mpaka akaamua kufunga virago na kuondoka na anapopajua yeye kama yeye.
Ya, hiyo ni ndoa, siwezi kaingilia mambo ya ndoa yao. Ya, siwezi nikasema kabisa.
Ndio, labda unahisi kipindi ambacho alikuwa anakupiga mkasa mzima, ulikuwa unamwangalia machoni, labda alikuwa anadanganya, labda alikuwa anakuambia ni ukweli.
Mimi hajawahi kunidanganya. Siwezi nikasema kwa alikuwa anidanganya, maana mimi hajawahi kunidanganya hata siku moja. Maana yeye ni rafiki yangu na ambacho mimi napitiaga namwambiaga na ambacho yeye anapitiaga ananiambiaga. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kanidanganya. Ndio.
Okay, kipindi ambacho anakuambia situation nzima kwamba kuhusiana na ndoa yake ambako wamekwama wao kama wao, labda kuna sababu ambazo alikuwa anazizungumzia yeye zilikuwa labda sio za msingi kiupande wako,
Sababu za msingi.
ambazo unaona labda japokuwa ameondoka, lakini kuna baadhi ya sababu ambazo sio za kimsingi.
Ya, kulikuwa mambo mengi tu, maana mimi nasema yeye alikoseaga kweli, naye alikoseaga. Yaani wote walikoseanaga. Mimi siwezi nikatetea umoja, sijui nimtetee bwana mkubwa, hapana. Naye alikoseaga tu kweli. Ndio.
Okay, ndo tuseme imetokea ndo akawa yupo live anaangalia hii interview ambayo tumeifanya hapa, kitu gani ambacho unaweza kumshauri wewe kama wewe?
Ya, cha kwanza nampenda sana, alafu napenda sana arudi nyumbani, yaani nimemiss kinoma, yaani nimemiss sana. Ya, naweza nikafurahia sana kirudi, alafu nishakuwa na mume wa kumuona, alafu chengine ya mali amemiss sana, hawahi kurudi.
Ndio. Okay, labda anaweza kusema umesema kwamba labda wewe unataka arudi kwa sababu umemiss kumuona. Unataka yani umshauri, labda nisi labda anachukulia labda ndoa ni rahisi kiupande wako, labda kwa sababu mnaishi vizuri wewe na mume wako, labda hakuna changamoto yoyote. Labda ungemwambia labda bwana, ndoa ni hivi ni hivi, kitu kama na hicho.
Ya, cha kwanza nitamwambia azidi tu kuvumiliana na mume wake, alafu aachane, yani amvumilie tu. Cha kwanza amvumilie, alafu unajua wasanii wana mambo mengi. Ya, mambo ya wivu wivu sijui nini, hapana, achane nazo, arudie tu vizuri. Kwanza wao wameona wanapendeza tu ni vizuri sana. Kwa hiyo uvumilivu ndio kitu cha muhimu. Ndio.
Okay, umesema nimesikia umemtaja Yamal, ndo mtoto huyo.
Ya.
Ndio. Unajua nyinyi watu wa wasanii waga mna majina mengi mengi, leo kawa Yamal, kesho kawa sijui kama kawa Mbappe, unakuwa na mambo mengi sana. Au labda umeshaongeza jina zingine hapo mbeleni au?
Hapana. Ya.
Okay, hebu tuingilie kati kwenye upande wa burudani wa hapa kwetu kambini. Pia mume wako ni mtu ambaye ana naye ni star kama kawaida, kama tunavyojua. Hebu ungetuambia kiupande wako wewe kama wewe, kazi anayoifanya mpaka sasa hivi wewe unaiona imefikia wapi mpaka sasa hivi?
Ya, kazi zake zipo, bado anazidi kuimba, bado anazidi kutoa muziki. Ya. Yaani kazi zake naona tu ziko vizuri, hajapunguka, hajapungukiwa wala hakujapungukiwa kitu hata kimoja. Kwa hiyo kazi zake ziko vizuri na watu wazidi tu kumfuatilia.
Yeah, okay, tunataka tujue ya kwamba kipindi ambacho labda mlikuwa labda mjaoana, mmefikia mpaka mkapendana na mkawa kwenye ndoa. Tunataka angalia ile hali ambayo ya mziki wake jinsi alivyo mapokezi yake kwenye game ya mziki na mpaka sasa hivi wewe unayaonaje hapo wewe kama wewe?
Mimi kama mimi ni mtu wake kweli na nazidi kumfuatilia. Yaani tuseme zamani, yaani kimziki yao alikuwa juu sana kimziki. Ya, lakini niseme yaani kwa sasa yaani sielewelewi, sijui sasa nisemeaje. Lakini wako poa tu zamani na sasa vitu ni sawa sawa, wako sawa.
Ndio, hapo ni kama una neno, ni kama vile hauelewelewi, kama vile mazingira yamekaaje. Hebu labda unge kusema kwamba labda kuna baadhi ya vitu vimepungua nini kama mapokezi mpaka alikofikia mpaka sasa hivi. Labda wewe hujawahi labda kuona maono kama nayo.
Yaani mimi naona tu wako sawa, kama ni sijui kupokea, sijui mapokezi nini, yako poa tu. Ndio.
Okay, wewe ungemshauri labda aongeze vitu gani kwenye kazi yake?
Kwenye kazi yake. Yaani mimi sijui naweza nikamshauri nini, lakini awe tu na bidii, azidi, maana ndio kazi yake ambayo na hicho ndio kipaji chake ambacho Mungu amempatia. Azidi tu na azidi kutumika kazi vizuri. Ndio.
Okay, na katika ziara yake ya mziki wanaweza wakaelekea sijui Dar, wakaingia Mwanza, wakaenda Tabuja pale, waga anakuaga labda waga anatokea labda emergency tu anaweza akachomoka akaenda.
Ya, watu wanafikaga huko.
Ndio, na waga anakisha amekuaga nini, mke wangu ni hivi ni hivi ni hivi, ziara yangu itaishia hapa, mwisho wangu hapa. Hivyo waga anasema labda waga anaweza akachomoka mara ukasikia umepigiwa simu tu kwamba ndo nimeshafika kwamba kwa nilikokwenda.
Kuniaga ni lazima. Ndio.
Lakini kutokeaga kipindi ambacho ilikuwa kama emergency akachomoka tu moja kwa moja.
Haiwezi katokea.
Ikatokea.
Ndio.
Hapo ndo tufanye kama ikatokea siku moja wewe kama wewe tuseme labda utakuwa kwenye hali gani?
Yaani mimi ninavyomjua mume wangu haiwezi katokea hivyo. Yeah. Na hawezi kasafiri tu hivyo emergency imefika tu asafiri, wakose kufika hapa nyumbani wamwambie mama akose kuniambia mimi. Hapana. Yeah.
Okay, pia wewe kama mke wa star pia mwenye brand yake, ongea basi neno moja kwa wanandoa wenzio ambao mpaka sasa hivi wapo kwenye ndoa yao na wanazidi kuvumilia. Ongea basi neno la mwisho kipindi ambacho tunakwenda kufunga kipindi.
Ya, uvumilivu tu. Wawe na uvumilivu. Wazidi kuwaheshimu waume zao. Ya, ndio kitu cha muhimu.
Ndio kitu cha muhimu, uvumilivu. Hivi ile kauli ya kusema bora ugali ndagaa kwenye amani kuliko wali na nyama vitani, waga unaifagilia au labda ni bora wewe unakula zako nyama kuliko kuna kukula ugali na dagaa kwenye amani?
Hayo mambo mengine bro. Yaani mimi tu
Kwani hata kama ilikuwa ni ndagaa za Nyamununga, yani kwenye amani unazifagiliaga vile vile.
yaani mimi tu ambacho nitawashauri, yaani mimi hawezi siataki. Yaani mimi nitawashauri. Wazidi kuwa na uvumilivu. Mimi siwezi nikashauria mtu vibaya. Yaani hiyo ndio shauri zangu kabisa. Na nadhani hapo nimeshauriwa vizuri. Yeah.
Kwa support yako na kwa muda wako.
Haya.
Namtakia Amali maisha marefu pamoja na familia yake. Okay, hapa ni JPS Online TV kwa pamoja tukupashe. Mtangazaji wako anaitwa Sari Baba OG, BRZ Camera ni Malki pamoja na Kelvin. Kitu ambacho inabidi ufanye ni kushare kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok, YouTube. Bombo.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.